Neno la Mungu, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Ipo siku maadui zako watakapokuzingira wewe, watazingira familia yako, watazingira hata usiweze kuwa na maamuzi, hata usiweze kuwa na maamuzi ya kufanya chochote. Unajua wokovu ni neema. Imemtokea leo huyu kwa sababu ni neema, huwezi kujua Mungu nini amekusudia kwake, lakini ni neema, haiwezi kutokea kesho kwako, haiwezi kutokea. Wengine tukiwashuhudia wanasema mimi nitakapoona naumwa sana, nipo hatari ya kufa, ndipo nitakapookoka. Hiyo haipo. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu ni neema. Kila mtu ameandaliwa neema ya kwake. Mwingine kinapofika kinafika sasa, hakuna kuongea, hakuna kufanya chochote. Utaokoka wapi? Na sisi hatuwezi kukuongoza sala ya toba, we bubu usiyesema. Tutasema ulisema nini? Mungu anasikia nini ukisema kwake? Anataka useme mwenyewe. Umemkataa shetani, useme ndio, simtaki. Utaacha uzinzi, ndio. Utaacha umalaya, ndio. Utaacha ulevi, ndio. Useme mwenyewe, sio mimi niseme kwa ajili ya watoto wangu. Hapana. Nitoe sadaka, Mungu mlee mtoto wangu aende mbinguni, haipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu punga mkono hivi. Punga mkono hivi. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninawapenda sana, ninawapenda sana, na ninaamini pengine kupitia neno hili kuna mmoja amegusa, kuna mmoja amegusa, Roho Mtakatifu amemtembelea. Usione aibu. Biblia inasema atakayenionea haya mbele ya watu, atakayenionea aibu, utakayeona aibu kusogea hapa mbele ya umati huu, Yesu anasema atakuonea haya wewe mbele ya malaika zake na babako wa mbinguni. Na yeye akafumba akainama. Kama wewe unaona aibu kutokea mbele ya makutano kwamba mimi